Kwamba Mheshimiwa Fahim ni kiongozi ambaye nina imani naye pakubwa mimi kama mbunge wake, na nina hakika pakubwa kwamba maamuzi yangu mimi kama Mheshimiwa Sharif niliyoyafanya kumuunga Mheshimiwa Fahim hayakupotea, na nitakuja kuambia hapa namna nitakavyokuja kuambia ndugu zangu. Sitaki nitembee kwa lawama ndugu zangu, sitaki nitaje ubaya wa mtu yoyote, lakini nataka nionyeshe sera za uongozi ni nini na kwa nini viongozi waliotangulia waliikosea Lamu na wakaja kuwadanganya kwamba wao hawakuikosea Lamu. Ndugu zangu, twahitaji kuiprotect Lamu, twahitaji kuidevelop Lamu na twahitaji kuiendesha Lamu, nikiamini pakubwa tukiongozwa na dereva Mheshimiwa Yasir, Mheshimiwa Fahim, haya yote yatawezekana na yatakuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah, inshallah, kabul.
Ndugu zangu, tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini kwetu hayo si muhimu. Tulishika miswahafu kwa sababu ya kuapa na kusema kwamba tutawatumikia watu wa Lamu. Hatutaki kwenda kinafiki, hatutaki kwenda kifitina. Tunataka kuhakikisha ya kwamba yule ambaye ataamua kusema yeye hataki, basi ataamua kusema yeye hataki, na lakini sivyo kwamba halitakikani. Siasa ndugu zangu, ikiwa ni masala ya kupenda, ningewaomba tu wale wanaopenda kupita kiasi, basi wapende walipo na sisi watuache tulipo. Hakuna ubishi. Mwishowe mtu wa Lamu atahitaji kujua vijana wa Lamu wamepata vipi kazi, Lamu imeweza vipi kuendelea, uchumi wa Lamu umeinuka vipi, watu wa Lamu wamekuwa protected namna gani. Ndugu zangu, haitokuwa ni sera yetu kuanza kutaja watu makosa walioyafanya, dhulma walizofanya, lakini nawaambia hapa, ikiwa watu wa Lamu wataka ushahidi wa dhulma zilizofanyika na uongozi uliotangulia, tuko tayari wakati wowote na saa yoyote, lakini hatuyataki hayo. Tungewaomba tu wale ambao tumemalizana nao juzi Supreme Court wamwachie Mheshimiwa Gavana nafasi atumie miaka yake 4 awaonyeshe watu wa Lamu namna uongozi ni nini, namna uongozi ulivyo. Ndugu zangu, ningependa kuwasihi watu wa Lamu, nikimalizia ndugu zangu, ya kwamba tumepitwa na miaka mingi sana na sera hizi za uongozi wa watu kwenda kwa sababu ya mikao, kwa sababu ya fulani ama vile. Nataka kuambia ndugu zangu, twapoteza miaka. Tunavyo vizazi hivi ambavyo vainukia hivi sasa, kama tunavyovilaumu vizazi vyetu vilivyotangulia, na hawa watakuja kutulaumu ndugu zangu. Kwa hivyo ningewasihi wale ambao wana fikra kinyume na mambo yalivyo, wana fikra potofu kuhusu Mheshimiwa Gavana, ofisi yake iko wazi, njoni tushauriane, njoni tushirikianeni kwa sababu ya kuendesha Lamu. Na sisi tuko hapa kama viongozi, narudia tena kusema kamwe hatutokuwa na fikra na chuki na mtu yeyote, awe alikuwa ni nani ama alikuwa ni nani. Letu kubwa tuangalia majukumu tuliyochukua kama viongozi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kesho tutakwenda kuulizwa kwa sababu yenu watu wa Lamu kwamba tuliwatumikia vipi na sio kwamba tuliwatumia vipi. Ndugu zangu, kwa haya machache ningependa kuwashukuru pakubwa kwa kuja hapa kuungana nasi kwa hili, na ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumekuwa nao, na hivi sasa narudia tena kuambia watu wa Lamu, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu twaomba muwe na subra wale ambao wamekuwa na uchungu na jambo hili, na inshallah nawaombeeni subra kubwa, na wale ambao hivi sasa wanaona ya
Haya, viongozi mlioko hapa na wananchi kwa ujumla, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa amenipa mic wakati mgumu sana, wakati ashamaliza ya kuzungumzwa. Sasa sijui nirudie ama niache.
Imba, imba, imba.
Lakini la muhimu na mambo matatu. La kwanza, haya, kwa amesema la kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote na neema zake anazotufanyia siku zote na wakati huu wa siasa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 8 mpaka leo, napenda pia kuwashukuru wananchi wa Lamu County na hasa hasa wale wanaoishi Lamu ambao wako hapa kwa sapoti yenu na shajii yenu na kwa kuwa hapa kama siku ya leo. Nawashukuru sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali. La pili, kuna watu rijali ambao wana msemo kwamba ukichengwa tulia, ukichengwa tulia. Wako wengi hapa, lakini nataka tu mwanaspoti mmoja ambao tunaye hapa ni rafiki yangu Bushi. Bushi yuko hapa, amechengwa, ametulia na uko tayari kushirikiana na serikali.